Msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize anadai kwamba record label ya Konde Music Worldwide au Konde Gang ndio record label nambari 1 kwa sasa. Sijajua anamaanisha wapi, sijajua anamaanisha hapa Tanzania au anamaanisha East Africa au anamaanisha Africa. Hebu tusome ujumbe wake, nadhani tutapata majibu. Anasema kwamba Konde Gang it's number 1 record label now, you guys made it. Kwamba Konde Gang ndo record label nambari 1 sasa, nyie watu mmelifanikisha hili. Sasa sijajua ni wapi anamaanisha. Alafu akasema kwamba ni wakati wa wasanii kuendelea kuimarisha mashabiki zao wenyewe na kuonyesha na kutuonyesha walichonacho. Atakayepatia nitampongeza kama msanii mwenzangu, atakayekosea nitamshauri kama msanii mwenzangu and brother. Usitegemee kuona content za wasanii wa Konde Gang kama ilivyokuwa mwanzo wakiwa wanaanza. Them all superstars. It's time now dropping my music in peace. Miss Bantu out now, link in my bio. Kwa hiyo ni kama amestop hivi kuwa support au kuposti sana kaza wasanii wa Konde Music Worldwide katika peji yake. Nadhani hiyo ndo main point. Hilo la nambari 1 najua kidogo litawakorofisha, lakini ni maneno ambayo Harmonize amekuwa akiyazoea kuyatumia, kwa hiyo kwake ni maneno ya kawaida. Ila point kubwa ni kuacha sasa kupost au kuwa support wasanii wake wa Konde Music Worldwide kwenye peji yake. Kwa hiyo right now hatakuwa anafanya hivyo kama ambavyo alikuwa anafanya awali. I don't think kama ni sawa kwa Harmonize kufanya hichi kitu. Sijajua, lakini nadhani kitu kikubwa hasa ni anataka kujisimamia yeye mwenyewe na anahisi kabisa kuna mahali hajafika, ndio maana anataka kuwekeza nguvu kwake yeye mwenyewe, sio kuwekeza nguvu kwa wasanii wake wa Konde Music Worldwide. Wasanii wake bila kusapotiwa na yeye, I don't think kama mambo yataenda. Sio wakubwa, tusidanganyane, sio wakubwa kama ambavyo yeye anasema, wala hawajafika kule ambako watu wengine pengine mnahisi wamefika. Msanii kama Ibra hajasimama kabisa, msanii kama Angela bado hajasimama, msanii kama sijui Chidi hajasimama kabisa, Kili hajasimama. Kwa hiyo it's better aingie tuendelee kwa support kama alivyokuwa anafanya awali, at least inaweza ikasaidia baadhi ya vitu. Akisema kwamba eti tayari wamekuwa wakubwa waanze kutembea wao wenyewe kwa miguu, I don't think so. Au wewe unahisije ndugu yangu? At least wasanii wa WCB kidogo kuna baadhi wameshakuwa wakubwa tayari, wameshatengenezewa mizizi. Msanii kama Zuchu right now anaweza kufanya jambo lake likaenda. Msanii kama Mbosso anaweza kufanya jambo lake likaenda, na wasanii wengineo. Maoni yako ni yapi kuhusiana hili? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.